بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Tukiendelea na somo letu la fiqhi, kitabu cha Almiftah libaabi-Nnikaah, ikiwa tuko katika mlango wa kaifiyatu talqini aqdi nikahi, unamna wa kumlakinisha au kulakinisha kufunga ndoa. Asema mwenye kitabu Alhabib Muhammad bin Hafidh rahimahullah, yambaghi, yatakikaniwa, an yatasafaha, wapeane mikono. Musafaha ni mkono huku mpaka hiki mikono ishikane, kama vile tunavyopeana mikono, si ile mkono wa heshima wa kumbusu, lani ule mkono ambao kwamba watu wanapeana musafaha mpaka hizi mbili zigusane, hizi pacha za ndole gumba hizi ziwe zitagusana, ndio musafaha. Sasa asema yatakikaniwa an yatasafaha, wapeane mkono, alaqidani, wenye kufunga ndoa wawili, ambayo kwamba ni wali na zauji. Wahuma, nao hawa alaqidani, tukisikia alaqidani ni alwaliyu wazauju, na mume. Fayaqulu lahuma, awaambie wao, man yulaqinuhuma, mwenye kuwalakinisha wao, alaqda, kufunga ile ndoa, awaambie semeni, qula. Hii ni ikiwa yule mwenye kuozesha hawezi kuozesha mpaka afundishwe, aambiwe anisema hivi, sema hivi hivyo, na yule mwenye kuona hajui kuitikia mpaka aambiwe sema hivi, sema hivi, ndio talqin. Lakini ikiwa tayari wali ni msomi, anajua kuozesha, na mwenye kuolewa anajua kuitikia, inakuwa hapo hakuna talqini yoyote. Akasema kwamba atawaambia qula, semeni, bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillahi Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Kwa maana ufungue na kutabaruku na jina la Mwenyezi Mungu na kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumswalia na kumtakia amani juu ya bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utasema bismillah, naanza kwa jina la Mwenyezi Mungu, walhamdulillah, na namshukuru Mwenyezi Mungu, wassalatu wassalamu, na rehma na amani, ala sayyidina rasulillah, juu ya bwana wetu mtume wa Mwenyezi Mungu Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Thumma yaqulu, kisha atanena yule mwenye kulakinisha, lilwaliyi, kumwambia yule wali ambaye kwamba ndiye mwenye kuozesha, qul, nena, ya fulani ibn fulanin, ewe fulani kijana wa fulani, utamtaja jina lake, jina lake na la babake. Uzawijuka, na kuozawe, yani na kuozesha wewe, tena kwa sigha ya mudhari. Na nikaha haifungiki kwa sigha ya mudhari mpaka baadaye ulete kwa sigha ya madhi, mwisho malize na sigha ya madhi. Ala ma amara Allahu, juu ya ambao kwamba, yani kwa lile ambalo kwa Mwenyezi Mungu ameamrisha nalo, min imsakin bima'rufin, kutokamana na kushikana kwa wema, au tasrihin biihsanin, au kuachana kwa wema. Zawajtuka, kisha hapo utakuja bi sighati almadhi, nimekuozawe, binti, binti wangu, utamtaja. Ikiwa yule mwenye kuozesha yule wali ni baba, atasema zawajtuka binti. Ikiwa yule mwenye kuozesha si baba, ni wali tu au ni mtu amewakilishwa, atasema zawajtuka muliyati, nimekuozawe aliyenitawalisha mimi, yani aliyoniapia mimi wilaya kuweza kuozesha. Fulanata binta fulanin, fulani yani mwanamke atamtaja kwa jina, Binta fulanin alfulani bimahri kadha, yani alfulani maana yake atataja na jina la babu yake au atataja jina ambalo kwamba litaweza kupambanua na jina la mwanamke mwingine. Inawezekana mwanamke huyo aitwa Maryam Muhammad na mwingine aitwa Maryam Muhammad, mwingine aitwa kadhaa. Kwa hiyo ukitaja babu na ukitaja kitu ambacho kitampambanua hata kama ni kabila lake au tumbo lake na mengineo, inakuwa ni aula zaidi. Bimahari kadhaa wa kadhaa, kwa mahari kadhaa na kadhaa, atataja mahari. Uqiyatan min alfiddati alkhalisa, wakia moja ya fedha safi mathalan, mfano hiyo. Fayaqulu zawju, anene yule mume ambaye kwamba ataoa, qabiltu, nimekubali, tazwijaha, kumuoa, bilmahri almadhkuri, kwa mahari yaliyotajwa. Thumma yaqulu alwaliyu lilkhatibi aidan, kisha yule wali atamwambia yule mwenye kuoa, ya fulan ibn fulan, ewe fulani ibn fulan, zawajtuka, nimekuozawe, wa ankahatuka, na nimekufungisha wewe nikaha, binti yangu, au muliyati fulanatan almadhkurata, fulani aliyetajwa, bilmahri almadhkuri, kwa mahari yaliyotajwa. Fayaqulu zawju, anene mume, qabiltu tazwijaha, nimekubali kumuoa, wa nikahaha, na kumuoa pia, bilmahri almadhkuri, kwa mahari yaliyotajwa. Tambih, katika tambih ambayo kwamba ingependwa kutajwa katika masala kama haya, kama tulivyoeleza kwamba nyuma ni sunna khutba baada ya khutbatul haja usome khutba nyingine ni sunna kwanza, na baadhi al-aqidin linikahi wanazidisha khutba mukhtasara baada khutbati al-mashhura kama tulivyosema, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kisha unafunga ile ndoa hiyo. La asla lahu fi sunna wala yurwa an ahadin min al-mashaikh, wala haikupokewa kwa wote kama vile Ibn Hajar, Muhammad ar-Ramli na wengineo. Lakini pamoja na kwamba kwenye al-Ihya imetajwa pamoja na kwenye khilafu al-aula, lakini ni istihsani za wana wazuoni. Sasa yusannu na yasuniwa baada al-aqdi, baada ya kufunga ile ndoa, ad-du'a lizawjaini, kuombea dua mume na mke wale walioana. Ad-du'a, kuombewa dua lizawjaini. Fayaqulu lizawji, atanena yule mwenye kuozesha mwambie mume, barakallahu laka wa baraka alayka wa jamaa bainakuma fi khairin wa afiyatin, Mwenyezi Mungu akubarikie wewe na akubarikie, akuchilie baraka na akusanye baina yenu nyinyi katika khairi na afya. Hiyo ndio lafzi ambayo kwamba imekuja. Wayustahabu aidan, na yapendekezwa pia, ihdharu jam'in min ahli salahi, kukusanya na kuhudhurisha mkusanyiko kutokamana na ahli salah, watu wema, wal khairi, na watu wa khairi, inda al-aqdi, wakati wa kufungwa ndoa pale, ziyadatan ala shahidaini, zaidi ya mashahidi wawili, ili ile kuweka mashahidi mawili, lakini ukialika watu ni aula zaidi. Wa ziyadatan ala alwali, na pia kuzidisha wa zaidi ya wali. Wa yustahabu, na pendekezwa, ishharuhu, kuitangaza ile nikaha, kuialika kama ilivyokuja kwenye hadithi, a'linu nikaha, tangazeni nikaha. Wa kaunuhu fi masjidin, na iwe ni msikitini nikaha ni sunna zaidi. A'linu hadha nikaha waj'aluhu fil masajidi. Wa kaunuhu fi shahri Shawwal, na pia kuwa mfungo mosi ni bora zaidi. Ikiwa umepata sababu ya kuoa katika siku zingine ni aula, usicheleweshe, lakini katika kuoa istihbab Wanazuoni katika fiqh wamependekeza kuoa katika mwezi wa Shawwal baada ya katika Ramadhani nini uanze malamti na katika ndoa yako yani. Wa bukrata yaumi aljumaa pia, na pia kwenye asubuhi ya siku ya Ijumaa pia ni mustahabu kuoa. Katika nyakati ambazo ni istihbabu kuoa ni asubuhi ya siku ya Ijumaa, kurauka pale alfajiri uoe. Na kama alivyokuja katika hadithi Mtume asema Allahumma barik li ummati fi bukuriha. Na kama tustahabu, kama inavyopendekezwa istitabatul wali wa shuhudi, kutaka kuwatubisha wali na mashahidi almasturina waliosutiriwa kabla alaqdi, kabla ya kufungishwa ndoa, ihtiyatan kutoka shakani. Yani ni sunna. Siku hizi mambo ambayo kwamba hayafanywi, lakini ni sunna yule ambaye kwamba atakuwa shahidi umpe mauidha kidogo, wewe wali ambaye utaozesha umpe mauidha, umpe rudi kwa Mola wako, mche Mwenyezi Mungu kadhaa kadhaa, yani utoke shakani awe ni mtu mwadilifu. Waistahabu aidan, na yapendekezwa pia al-ishahadu, kushuhudisha ala ridha almar'ati, juu ya radhi, kuridhia kwa mwanamke. Yule ambaye tutoka shahidi pia ashuhudie kwamba yule mwanamke ameridhia. Haithu njeo yu'tabaru ridhaha, ikiwa tayari huzingatiwa ile radhi ya mtoto. Ikiwa ni mwanamke ambaye ni mujbara, haina haja. Wala yushtaratu dhalika, wala haishurutishi hilo fi sihhati nikah, si kwamba kama shahidi haendi kumuona bi harusi ati mpaka atoe ushahidi kwamba nikah haiswi, la, bali ni mustahabu tu. Hatta law kana, hata law atakuwa almuzawiju, mwenye kuozesha, huwa alhakim, ni hakim, fashartu sharti an yaqa fi qalbihi, niituke katika moyo wake yule mwenye kuozesha, sidqul mukhbiri lahu, ukweli wa ule waliomtolea habari, annaha, kwamba yule mwanamke adhinat lahu, amempa ruhusa, fi tazwijiha, katika kumwozesha. Wallahu a'lam. Wa hadha, na hili, akhiru, ni la mwisho, ma waffaqani Allahu, aliloniafikia mimi Mwenyezi Mungu, lijam'ihi, kulikusanya, walmarjuu minhu, na lenye kutarajiwa kwake Mwenyezi Mungu, an yatafaddala, ni anifadhilishe, biumumi naf'ihi, kwa kuenewa na manfaa yake, wa an yajuda, na ampe upai, ala qari'ihi, juu ya mwenye kukisoma, bifathihi, kwa kupata fathi, wa raf'ihi, na kukiangatisha, kumwangatisha kwake. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Mwenye kitabu asema kana alfaraghu, iwe kumalizika kitabu hiki kukiandika, min tabyidhihi, kutokamana na kukifanyisha tabyidh, yani kukisahihisha, lailat alkhamisi almubaraki, usiku alkhamisi uliobarikiwa, almuwafiq tarehe 25 shahri Jumada alula mwaka 1379, 79 wa 300 wa alf min alhijra almuhammadiyya, ala sahibiha ashrafu salati wattahiyya, biqalami jami'ihi, kwa kuandikwa na aliyekusanya alfaqir ila Allah Muhammad ibn Salim ibn Hafidh ibn Abdullah ibn Abi Bakr ibn Aidarus ibn al-Husayn ibn al-Sheikh Abi Bakr ibn Salim al-Alawi al-Husaini. Taqabbal Allah minna wa minhu wa afa anna wa anhu, amin. Nadhani tumefika mwisho wa kitabu hiki leo, tumekimaliza kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atutilie ikhlas katika haya tuliyosoma. Mwenyezi Mungu atujalie ni katika wale ambao kwamba watakuwa ni mukhlisin katika mambo yao, tuwe masomo kama haya awe ni tuwe sisi wenyewe ni muntafiin na tuwe ni wenye kunufaisha pia, ipatikane an-naf'u wal-intifaa insha Allah. Kwa hapa mwisho tutatia nia na kutia Fatiha kama ada yetu tukimaliza kitabu, thawabu zimfikie mwenye kitabu kama hiki aliyokiandika na mashekhe zetu ambao kwamba wametusomesha, na thawabu ziwafikie wazee wetu wote na kila ambao kwamba tuko na silsila nao katika ilmu. Mwenyezi Mungu atupe baraka zao kwa haki ya Fatiha kama hini insha Allah.
Wa ala hadhihi an-niyya wa kulli niyyatin salihah dafi'ah likulli baliyya wa adhiyya wa ila hadrati an-nabi sayyidina Muhammadin al-Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم افتح لنا فتوح العارفين، اللهم افتح لنا فتوح العارفين، اللهم افتح لنا فتوح العارفين بجاه سيد الأنبياء والمرسلين. رب زدنا علما وارزقنا فهما برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Na sisi tumemaliza kitabu hiki tukiwa katika mwezi wa Dhulqaada mfungo pili tarehe 14 siku ya Jumatatu mwaka wa 1441 sawa sawa na siku ya Jumatatu tarehe 6 Julai mwaka wa 2020 kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atutie baraka. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillah.